Nyingine iliyo njema. Kwa nguvu za uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeamka tukiwa hai. Navyo kama kawaida yetu hatuna budi kumwambia Mwenyezi Mungu ni asante kabla hatujaendelea. Tuamini. Mungu wetu na Baba yetu, nasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda usiku wote Jehova, umetuepusha na mengi tunayojua na tusiyoyajua. Asubuhi ya leo tumejipata tukiwa hai, ishara ya kwamba bado unatupenda, bado kuko na kazi ambayo tunapaswa kuifanya. Jehova Baba, tumekusanyika asubuhi ya leo kufunzana neno lako. Tunaomba Baba ukawe nasi, anza nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la mwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Na basi leo tutafanya ile pati ya mwisho ya mume ni nani zamani, pati ya mwanamume kama rafiki, na ni pati mzuri, ni pati mrefu, lakini tutapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaweze kufunzana. Natumai si wote tushae watch movie ya Yesu, si wote tushaesoma Injili ya Yesu. Mara mingi Yesu alikuwa akiwafunza wanafunzi wake. Mara mingi, wakati mwingi alipokuwa na wanafunzi wake, ye kitu kubwa alikuwa akifanya ni kuwafundisha neno. Na baada ya yeye kwenda, wanafunzi wake yale mafundisho yalibaki kwao. Hao wanafunzi wake ndio walisababisha kupanuka kwa Injili hadi kutufikia sisi huku kwetu mahali ilitufikia Afrika. Ni kwa sababu yale mafundisho. Mara mingi tunakutaka watu wengi great men wakikufa, wakianguka, wanakufa na ule utukufu wao. Ni kwa nini? Mara mingi wao hawafunzishani. Utakuta familia ilikuwa tajiri, lakini baada yule baba ameondoka, familia yote inarudi kwa umaskini. Kwa nini? Ni pata na ni njia ambayo inapaswa kufunzwa watu. Ndio wakati hata unaondoka wewe, wale watu wanafuata yale mafundisho. Manake kila mtu kufaulu, huyu inakuwaga njia. Na sasa kule kufaulu, hata watu wengi wanafuataga kufaulu, lakini njia ya kufaulu hawaitaki. Na hii kufaulu ni njia. Ndiposa nimejitolea kufundishana. Kwa nini sana mambo ya ndoa? Kwa nini sana mambo ya kufaulu katika maisha? Manake kufaulu kwetu ni kufaulu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliambia shetani, wewe game yako iko chini sana. Hauwezi pigana na Mwenyezi Mungu, huwezi bishana na Mwenyezi Mungu. Nitakutumia mwanadamu, nitampea mwanadamu spirit yangu akuja pambane na wewe. Hivyo basi ni lengo la Mwenyezi Mungu sisi kufaulu, lakini imekuwa kinyume. Hatufaulu kwa mambo mengi, hatufaulu kwa ndoa, hatufaulu kwa maisha, hatufaulu kwa kila kitu katika maisha yetu. Utakuta wengi wetu sisi wa Kenya kazi yetu ni kulalamika, haswa Wakristo, kulalamika tu serikali, kulalamika hali ya uchumi ni mbaya, unalalamikia weather, kila kitu ni kulalamika, unaona tu mambo hayako sawa. Yote hakuko sawa, ni mafundisho unayopata ndio makosa ama ndio yalikuwa mabaya. Nakumbuka tukiwa shule ama mimi nikiwa shule, tulikuwa tukifanya mitihani kule shule, na ilikuwa makosa kubwa sana kukopi mwenzako. Simaanishi na sifu kukopi, lakini ile kukopi ni teamwork. Lakini teamwork waliua tukiwa shule. Utakuta sasa leo yule mmoja ambaye ametoka ako na uwezo wa kitu, anataka ajiekee, ajilimbikie mali yeye peke yake, apate maujuzi yake peke yake, msaidie peke yake na familia yake. Mara mingi utakuta sasa kuna familia moja moja zinatoka, wengine wengi ni maskini. Kwa nini? Hata yule mwenye nacho hataki mwingine ajue, maanake anaona ati ni siri ya biashara. But in the long run anakuja anaanguka, ama wakati anaanguka, wale wengi ambao wako upande wamemzunguka ambao ni maskini wanamwangusha. Lakini wazungu ni tofauti, wanafunzana. Wakifunzana hizi mbinu, hata wakati anaanguka uwezo bado unaendelea kuwepo katika familia. That's why niko na hili jukumu la kufundishana. Bila kupoteza wakati, wacha tuendelee katika mada yetu. This is the sehemu ya 4, Man the Friend. Nitasoma. Every man needs a beauty he can die for and a brother to fight with. Kila mwanamume anataka urembo anaweza kufia na ndugu atakaopambana pamoja na wao. Wewe mwanaume haujatengenezwa kuwa peke yako. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu upambane na wenzako na upiganie mke wako. Mimi naongelea ndoa sana. Sasa ndoa imekuwa kama scam. Na ndoa kukua scam, tunamkejeli Mungu. Maana Mungu ndo alianzisha ndoa. Sasa iweje leo hazifanyi kazi? Iweje leo ati ndoa ni ujinga? Hapana. Kitu iko makosa na hayo makosa yanapaswa yarekebishwe. Hivyo basi lazima tutaendelea na mafundisho. A man needs someone to bond or connect with. He was meant for relationship, intimacy and community. I Think hiyo ni self explanatory. Tumetengenezwa tuweze kukuwa na utengamano, kushikana, mshikano, tuweze kuconnect kihisia, intimacy na kwa jamii. Hizi ni vitu mwanaume anapaswa kuenda. Nilisema zile role nne za mwanamume: man as a king, man as a mentor, man as a warrior, and the last one is a man as a friend. Yeah, tutaendelea. He has a social need. Sisi wanaume, kila mwanamume anatamani kujihisi ana uwepo ama anakubalika mahali. Hii ndio social need. Lakini sasa utakuta wengi wametengana na wametafuta social need za mahali kubaya. Social need yenye inaunganisha nyinyi wote ni mafano wa Chelsea, nyinyi wote ni mafano wa Man U, nyinyi wote ni walevi, nyinyi wote ni hapana. Social being sasa, a place to belong, a place ambao mnajijenga nyinyi wote, pengine mko na itikadi sawa, mko na tamaduni sawa, mnaamini vitu sawa katika ndoa, katika kimungu. Hao ndio ndugu zako watakao kuboresha. Manake wewe mwanaume, you are a social being. The moment unajiassociate na watu wa gambling, unajiassociate na watu wa kupenda siasa, unajiassociate na watu wako negative na maisha, watu ambao hawaamini ndoa, watu ambao hawaongei mambo ya mafanikio na kufaulu, automatic utajikuta ukifikiria kama wao, because you are a social being. Sasa every man wants to know that he belongs to someone, to a community, and that someone special accept him. Na kuko na mtu wa thamani anamkubali. Sasa hii ni part pia wanawake, hebu kubali mwanaume wako. Juu hiyo kumkubali ndo unampea nguvu ya kutafuta wale ile mboga ambayo anazunguka nayo, hiyo ndo inampea muhimu wa maisha. Utakuta wanaume wengi, mara unasikia mwingine amekata kata bibi yake, mara unakuta wengine wamejiua depression. Kwa nini? Usipoongea zile mashida zako na watu wako ambao wanakuelewa, utaanguka. Sasa lazima utafute watu watakaokuelewa ama watakaokuwa wanakuelewa, ndio at least uweze kushare nao historia zako, mateso yako, success zako, achievement zako, failure zako. Hizi vitu lazima zimetengenezwa tuunganishe. Those parts are very important. A man has feeling. A man has a feelings and he should not be afraid to express them. Tuko na hisia na tupasi kuziogopa kuziexpress. But utakuta wengi wanakufa nazo. Tunapigana na vita vyetu peke yetu. Mwisho wa siku ni sisi tunaanguka na kuumia. Deep in the chest of every man is a desire to love and to be loved, to know and to be known. I'm afraid of a man who won't cry. Kuna wanaume like wanakaa kikondoo, ile kifo cha kondoo, hawaongeagi, lakini deep inside Mwenyezi Mungu alivyotuumba tuko na hili hitaji la kupenda na kupendwa, Kujihisi tunakubalika mahali na watatukubali. Hilo ni hitaji letu sisi sote wanaume. Sasa lazima tupatafute hii society. Ni ombi langu, hata wewe unayenisikiza, tafuta mbogi yako. Isikuwa watu wengi sana, hata watu watano wenye unajua hawa ni die hard for me. Wakati kinaumana, at least naweza chukua simu nikapigia mtu na aka come through. Na ujue kitambo upate hiyo rafiki, inaanza na wewe kwanza, ukuwe mtu wa kutegemeka. Tuendelea. Every man needs a shoulder to cry on. A friend loner do not live longer. Community is healthy. Every man needs a shoulder to cry on. Wakati uko chini, at least uko na mbogi yenye utalia nayo, uko na marafiki yenye utakuwa nao. Mtu mwenye ako peke yake haishigi sana. Unakutaga sasa wakati huu wanaume wanakufa haraka tukikompea na wanawake. Sisi wanaume juu kwa nini tunaishigi na machungu yetu ndani, hatuyatoi. Wanasemaga wazungu, a problem shared is half solved. Sharing hiyo shida zako sio unyonge. The moment tunaziongea huwa zinapunguza uzito, na wewe utakuja jipata unaishi maisha marefu. Lakini sasa society ya sasa, wanaume kufa na shida zako, it's a wrong thing. Anyway, twende kwa function of a friend. Lover of a wife, hiyo ni function ya kwanza. It takes a real man to love a woman into a wife and to stick by her for life. Hiyo kitu kuna siku nishairudia nikasema it's very powerful. Inachukua mwanaume kamili kupenda mwanamke na kumfanya mke na kumpenda ama kubaki naye maisha yake yote. It takes a real man. It takes a real man. And I believe you are that. I believe you are that real man. Kwa nini hatuwezi kiuka mipango ya Mwenyezi Mungu? Mimi naongelea mambo manake kwa ndoa kumefungwa baraka mingi. Kwa ndoa ukiishi peke yako baba, wanasemaka you can be very successful but without a woman you will never be grateful. We need to be successful and at the same time be grateful. Hiyo sasa ndo wakati unaanguka, umeanguka as a great man. Lakini wewe peke yako peke yako baba, pesa na accumulation hiyo utatengeneza, but grateful never. Hiyo utafaa, itabidi umesahau. Tuendelee. A wife needs romance and a lot of connection time. Hii sasa ni functions za mwanaume. Bibi yako ako na hiyo craving, kila saa umwambie unampenda, kila saa ujaribu kuconnect naye. Hata akijionyesha kichwa ngumu kiasi gani, deep inside her ako na hiyo craving. Usipomwambia mke wako ako smart, unapendeza na kupenda, yule mtu yoyote atakayekuja kumwambia haya maneno atakuangushia boma. Ndio kupatia ushauri wa bure, atakuangushia boma. Na mwanamke hayuko kwako juu ya pesa zako, kwa hapo analala njaa? Hapana, but anahitaji mwanaume mwingine, maanake yule babake yule ni bwana wa mamake, si bwanake. Anataka maisha yake. Sasa wanaume, wanawake wako design hivyo, wako under us, na through kumwambia anakupenda, umependeza, nafurahia jinsi ulivyo, nafurahia yale matokeo ama yale vitu ambayo analeta, kila kitu kiwe kidogo kiasi gani, appreciate mkeo, na utaona ana bloss, utaona akinona, akinenepa, akinawiri. Endelea. Love should be expressed, but it's more than feelings. Hapo sasa sio hisia. Mwanzo mapenzi sio hisia. Kupenda mkeo sio ngono na hisia. Hizi vitu huisha, ni zaidi ya hapo, zaidi ya hayo. Love is a commitment to stick by her and to serve her in her needs. Tuendelee. It's a dedication to your woman to be there for her through thick and thin, to be faithful to the one you cut covenant with. To be a husband means to add value, to call out the beauty out of her, to guide her and to lead her to have and to hold. Sikia, tutoe ubora ama tulete ubora wa mabibi zetu. Kama ni kusoma tuwaboreshe zaidi, wasome zaidi. Kama ni urembo uonekane zaidi. Mara mingi unapopata mkeo anakuwaga mchafu, hajasoma, hajachanuka, unapaswa umsafishe. Yesu alilipenda kanisa akalifia, akalisafisha, akajitolea kwalo. Ina maana sawa na sisi pia. A husband job description is to ensure the healthy maturity and fruition of the crop. Fruition ni matunda, matunda, yani yale mke wake alete matunda zaidi, a make sure amekuwa na afya healthy na maturity, kukomaa, akomae vizuri. Sio usimkomaze mke wako na mashida. Man, are you the pride of your wife? Is she better for hooking up with you? Tangia kupate mpaka leo ameboresheka ama hata ulimdunisha zaidi? Utajijibu. The world is full of women who are disappointed by the men they choose to live with. Ukisikia single single wanapendaga sana wanaume, mwanaume ameangusha gari. Ukitimiza hili jukumu, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke anaweza kukuacha. Never, never. Haya, the world is full of women who are disappointed by the men they choose to live with. Many men have lacked the backbone to stick to their women. The curse of divorce and separation is an indication of failure of husband. Kuachana sio wanawake, ni mwanamume. Biblia iko very inaongea, mmejaza madhabahu yangu na machozi, mnauliza kwa nini sisikii maombi yenu. Hiyo ni Malaki, lakini Mungu anawajibu, ulimfanyia bayana mke wa ujana wako. Ni wewe mwanaume. Bibi yako akilia, yule mwanamke akilia, automatic amekata mbingu yako, maombi yako yafikiagi Mungu. Hii ni sheria. Mimi nasemaga God is holy, God is one. Lazima turudi kwa sheria ya Mungu ndio sisi tufaulu. So hainaga shortcut. Ehe. Generally, when a company or institution sorry, generally when a company or institution is in the red, we fire the leader. The man is the head of marriage. He facilitates love at home, whereas some marriages Fail because of impossible women. Largely they fail because of a man who will not love hard enough or long enough to keep the woman captivated. Anasemaga kampuni ikianguka mara mingi tunafuta kazi kiongozi, na pia marriage zingine zinashindwa kwa sababu ya mwanamke. Lakini mwanamume tunaambiwaga hakuweza kupenda mpaka kufanya yule bibi ampende, ama kumpenda kwa muda mpaka ampende. Juu wanawake, hakuna chai, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa kumpenda mwanamke, hata kuwe kichwa ngumu kiasi gani, atalegea ule kumpenda. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Yesu. Ile upendo ya Yesu ndio ilitufanya tukamkubali. Tunashindwa, yani mimi ni mtenda maovu, mimi ni mtenda dhambi, lakini mtu anipende mpaka nifie. Hiyo upendo ndio ilifanya mpaka leo kuna Ukristo. Sasa upendo unakonka hata kwa kichwa ngumu kiasi gani, just love her. Nilisema Mungu akisema, akiandika tuwapende, haikuwa rahisi. Unajua kupenda mtu mwenye anakusikizaka ni rahisi sana, ni rahisi sana, lakini kichwa ngumu ni ngumu. Lakini Mungu alijua, ndio Musa akatuambia tuwapende kwa hizo hali zao alivyo. Tuendelee. Any man can woo a woman. Real men will keep the same woman glad to belong for a lifetime. Kila mwanamume anaweza tongoza mtu na akampata, lakini inachukua mwanaume kamili kukaa na huyo mwanamke maisha yake yote. Hiyo ni function ya kwanza ya friend lover of a wife. Twende kwa ya pili, band of brothers. Man, you need some brothers. Unataka watu ndugu wa kupambana pamoja na wewe. Brother you can be open with. Man you trust, men you trust enough to do life alongside with. Hawezi safiri safari peke yako. Nasema system zetu zilituharibu. Kwa nini? Waliua teamwork tukiwa shule. Na huwezi faulu peke yako. Hata Yesu mimi nasemaga alikuwa na uwezo mkubwa sana. Angefaulu peke yake juu alikuwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini alitafuta wanaume moja moja 12? Asaidiane nao kazi. Hata pia wewe ndugu yangu, katika vision uko nayo lazima urecruit mbogi, mabest brothers wakusaidie katika hiyo kazi. Wako na zao, uko na zako zote, wewe waeke zao kwa meza, uweke zao kwa meza, msaidiane. Ni safari hii, maisha ni safari. Hata Mungu anataka partnership na sisi ndio aweze kuleta uwepo wake duniani, na sisi tunapaswa twende tu connect kwa Mungu ndio tulete uwepo wa Mungu hapa duniani. It's a relationship, it's a partnership. You cannot make it alone, bro. Wazungu walisema you run, you go fast when you go alone, but you go far when you go together. Teamwork inaenda far. Bro, tafadhali, mimi naamini tutakutana huko mbele ya safari. Men who are bold enough to tell you the truth. Na sio mbogo ya kukuchocha, hapana. Really real enough to share their life, failure and mistakes with you. Loyal enough not to betray you, and committed enough to see it that you live out your potential. Men who know your fears, share in the joys, put you up with challenge, your follies, and cheer you on your aspiration. Comrades, friends, a bond of brother, accountable buddies, partner in life. Think it was self-explanatory. Man is a friend to his woman and his boys. A friend stick around through thick and thin. He never runs. He loves at all times. Come rain, come sunshine. Love does not check out. A brother is revealed during the hard times. Will he stick through the nights? Will he put his weight as a friend? Do you have such a friend? Are you that kind of a husband to your wife? Will she say she has a friend of this description? Mbogi yako inaweza kukufia. Bibi yako anaweza sema anajifurahia ama anajivunia kukaa na wewe. Hii ni safari nzito na Ngumu, lakini lazima tupambane. Nafundishaga haya mafundisho juu nataka tujue na tuweze kufanyia kazi hili neno. Twende. That was a function of a friend. Function of a friend. Naendelea. Connect. A real man opens up his heart to his woman and brother to connect deeply with them. Every man needs connection to reveal to sorry. Every man needs connection to the level of the soul. He needs emotional, intellectual, social and intimate connection. Hizi vitu lazima mbogi yako ikufeel, bibi yako akufeel. So create hii connection, hii relationship, muweze kufeel each other, ifike to the soul. Hapo brother, uko safe, uko safe na vitu mingi sana. Juu the moment unaweza kuconnect na watu that level, we are social being, inatuboresha. Wakigrow una grow na wao, ukigrow wana grow hivyo. Hiyo hii part ya friendship, it's very deep. Juu the moment uko na diversion hivi na bibi yako, ni spirit ziko divided. Nakumbuka Mungu alisema hata si wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Kabla katika in the beginning story, in the creation story, naambiwaga mwanaume was put to rest, then Mungu akatoa rib. It means mwanamke alitoka sisi kwetu wanaume, na mwanamke na mwanamume in the spirit they are one, but hapa katika manifestation tunaonaga watu wawili. Sasa ukikorogana na bibi yako, automatic spirit ikichafuka, wewe unaanguka. Biblia inasema he who divorces his wife find no peace. Yaani ukiachana mke wako huwezi pata amani kwa hii dunia. Kwa nini? Umeviolate the spirit. Spirit inapiga kelele, akilia yale machozi yake yanaenda mbele ya Mwenyezi Mungu kabla yako. Tunaambiwa tuishi nao kiakili, ndio maombi yetu yasizuiliwe. So hizi vitu ziko very intertwined, interconnected. That's why nasemaga mambo ya marriage ni very spiritual, ni very holy. Basi unakuta shetani amekuja amemwaga sex, sex is too available kila mtu. Na these things was meant to be holy. Juu ina bond spirit. Wakati damu ya ubikira inamwagika, ni covenant ziko bond. Unakuta ni Waislamu I think wanathamini sana ubikira. Lakini sasa hii generation imekuja sasa, hii ubikira ni ujinga. Ambao ni kama tunaambia Mungu hii mambo yako ulipanga hii ni ujinga. Na mwisho wa kuisha ni sisi tunapoteza. Sasa niko na need ya kuteach this thing. And I believe nitafanyia kazi hizi resource, nitafanyia kazi mali na pesa ndio at least niweze ku reach out strong. But influence. Na wewe ndugu yangu ambao unanisikia, tafadhali spread this gospel ifike far. Share, another connection, share. Shared experience, shared value and vulnerable spirits. Shared experiences, shared value and vulnerable spirits are needed for connection to happen. Lazima tuweze kushare our experience, kushare our value, kushare unyonge wetu, vulnerability. Hiyo spirit hizo sasa ndo zina connect. Lazima ujihisi mnyonge kwa mabeshte zako na wajihisi wanyonge kwa, hapo ndo inaletaka connection. Ujihisi mnyonge mbele ya mwanamke wako na mwanamke wako aishi mnyonge mbele zako. Hii ndio ina connect, inafungua the soul. But sasa unajikuta wewe unaenda kwa mwanamke bibi yako, but unajifanya wewe ni all knowing. Pana, muonyeshe unyonge. Utakuta wengi wanakuambia, bibi yako muonyeshe ndio kidume, mpige makofi sijui. Unaangusha. The moment unakuwa superior mbele yake, mwanamke anataka kukalia, I feel like yeye ndo kusema. Na hiyo ndo inajengaga bonds. Hiyo kukucontrol. Kuwa mjinga mbele ya mwanamke wako na utafika mbali. Watasema umekaliwa, lakini trust me, baraka zenye zitajaa kwa hiyo boma yako hata wenyewe watatamani. Na brother, people are watching. Hiyo maisha yenye unaishi, nilikuwa nasemaga kwa mentor, they are watching. Mtoto wako anaangalia. Your daughter is watching, your son is watching. Hata kama unaga watu, kuna watu wanaangalia, na wewe kwa wewe ni role model. So shikilia hii kitu na nguvu mingi. Life is to be shared, not squandered. It's more blessed to give than to receive. Selfish men never get to enjoy fully what they have. Generous men have greater joy and fulfillment. A true friend celebrates when his brother prosper. He pray and work for his brother success. Brothers share what they have. We fight together, we'll win together. It's sad when brotherhood is leveraged by rivalry. When brother works together, everyone wins. When they draw dragger against each other.
Bleeds. Divided we fall, united we stand. Let us bury the hatchet, rip off the mask, and close rank as we walk together. It is very powerful. Characteristic of a friend. Ya kwanza, loving. A friend is committed. Love is that persistent hand that will never let go. It is a redemption goodwill towards another. Love is a verb. It donates action. Love gives of oneself to serve the interest of others. It is selfless. A man cannot truly love a woman or a friend if life rotates around him. Many men see themselves as the center of the universe. Relationship is about them, not other. Such men see sex as about him and his fulfillment, never about the woman. Marriage is about the man getting service. Friendship is about what it is in for me. Such men have been wrapped up in their small ego for too long. It's time to grow up to the place of true giving love. Are you a loving man? Do you deeply care about your wife and your friend, or it is just about you, your needs and desire? Are you truly committed to your relationship? Hiyo ni swali baba. Tuendelee juu ya wakati. Loyal. Loyalty is a sense of belonging, unyielding support, the quality of standing with another no matter what. A loyal friend is faithful. He has singleness of heart when it comes to commitment. He knows enough to keep his word to his friend. A loyal friend may not be perfect. He may let you down once in a while, but he will make up. He has the commitment to forgive and ask for forgiveness, to fight for the relationship to the very end. A real man is a true friend to his wife and his brothers. I think men ni self-explanatory. Hii kitabu nilifanya research, inaitwa Man Enough. Maybe naweza kuadvise uitafute uende isome. As men we need to succeed. It's high time kubadilisha hii society. Na hii society, hii mambo ya marriage kufail, hii mambo ya umaskini, hii mambo ya watu kutaka kwenda nje, hii mambo kudharau Kenya, kuona Kenya hatuwezi faulu. Hii historia lazima tuibadilishe. Na hii story kuibadilisha ni mimi na wewe. Haiwezi badilisha kama mimi na wewe hatujajituma. Lazima si wote tuko na role ya kuplay. Nasemaga familia ni smallest unit katika jamii. If familia kama mbili tatu zinatengeneza jamii, jamii zinaleta community, community ndio inajenga taifa. Lazima kwanza tusimamie principles za familia ndio tuweze kufaulu. Mimi lengo langu na wewe ni kufaulu, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Kuna kufaulu kwa aina nyingi, kuna kufaulu kwa shetani, kuna kufaulu kwa hizo mauchawi, kuna kufaulu kwa Mwenyezi Mungu. Hizo zingine zote ziko na madhara, lakini ya kufaulu ya Mungu hainaga madhara. Nataka mimi na wewe tukafaulu kwa njia za Mwenyezi Mungu, na hakika tutakuwa tumeleta uwepo wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia, na hakika tutakufa, wakati tunakufa tutakumbukwa kwa yale makuu tuliyoyatenda. Wewe chochote, maujuzi yote yenye uko nayo, tafadhali hebu yafundishie ndugu yako. Ndugu yako akiyashikilia, na wewe utafaulu, na sisi sote tutafaulu, tutakumbukwa kwa ubora wa maisha tuliyaishi. I think nime keep my commitment, nime keep my promise, nimezifunza vyema. Mahali popote unataka kuelezewa zaidi, I think it's high time pia nitapatiana hata namba yangu, lakini tunaweza ongea katika comment section. Lazima nitaziona, tuta comment. Najua kwa wakati huu pia sauti si nzuri sana, watu wengi wana complain about sauti, lakini I'm also working on it, zote zita come through. Nataka tufundishane kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutafika. Nataka tufike tukiwa si wote brothers forever. Lazima tu succeed, backward never. Kufaulu tena hapa hapa kwetu Kenya, lazima tutapatiana mataifa mengine, tutawapea misaada. Mungu ako kwetu, Mungu anatupenda, Mungu ametupatia afya, Mungu ametupatia rutuba, Mungu ametupatia taifa lenye nguvu. Mbona tusifaulu? Kila siku nitasema kufaulu lazima, na mimi siwezi faulu bila wewe. That's why lazima ni come through, lazima tutoane ujinga mbili tatu na tuweze kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Salute, tukutane the next episode.